Hivi Ali, mapenzi yanalazimishwa? Au siku ulionifuata kunitongoza ulinilazimisha ndo nikakukubali?
Hata kama sijakulazimisha, lakini natakiwa ujue nimejitoa kiasi gani kwako na mambo mangapi nimekufanyia.
Sikiliza wewe. Mimi sio wale wanawake zenu ambao wanateseka kwenye mahusiano au ndoa zao na wanaendelea kuvumilia. Mimi kwangu ni mchezo wa haki kwa haki. Nikishindwa kutekeleza majukumu yangu nitawajibika. Na wewe ukishindwa kutekeleza ya kwako utawajibika.
Hivi unajua kwamba nimemwacha mke wangu kwa sababu yako?
Huo ni ujinga wako. Au kuna siku nishawahi kukwambia umwache mkeo?
Hivi unajiamini nini wewe mwanamke?
Hicho hicho kilichokufanya umwache mkeo na kung'ang'ania sehemu ambayo ni ya kupita.
Au unafanya hivyo kwa sababu unajua nakupenda?
Ah! Usinichoshe Ali. Mimi sio mpumbavu kama wale wanawake zenu wajinga wajinga. Yaani unamwacha mkeo kwa ajili yangu, ukazani nitakufurahia. Ili siku ukipata mwingine na mimi uniache kama ulivyomwacha yeye.
Hivi unajua kwamba nimetelekeza chumba changu kwa sababu yako?
Hiyo utajua mwenyewe. Na nakupa masaa haya ya kuwepo humu ndani kwangu. Naomba uchukue kilichokuwa chako na uondoke. Na ole wako uchukue kitu changu hata kimoja, ninakuja kukuzalisha pale pale nyumbani kwako. Nadhani unazijua akili zangu vizuri.
Chanda chema, oh chanda, kila kinachoanza cha kwisha,
Chereko chereko mwanangu, chereko mwanangu, umekuwa mwanangu, umekuwa. Oh mwanangu kakua, oh mwanangu kakua. Mwanangu Subira, hongera sana,
Asante mama.
ila nasikitika sikuwa na zawadi kubwa ya kukupa mama wangu,
Mama, umri wa kusononeka au kulia kwa ajili ya zawadi umeshapita. Vitu tulivyojifunza huko ni zaidi ya hivyo vitu. Subira yule ambaye ulikuwa unamuona wa kipindi kile na sasa tofauti.
ila kuna mambo mawili bado natakiwa kujifunza.
Mama, mengine tena?
Ndiyo, mwanamke akifundwa, akifunzwa na kutunzwa huwa ni bidhaa bora, na kila mwanamme anatamani kumpata huyo mwanamke. Na mimi nataka nikufanye uwe bidhaa bora, sio bora bidhaa. Upo sawa?
Mama, nimekumbuka kitu. Mbona mambo niliyojifunza kule tofauti na mambo yanaongeleka mtaani?
Subira, kumbuka nishai kukwambia siku zote ukitaka kumtawala mtu basi mnyang'anye utamaduni wake. Kwa hiyo utayasikia mengi ya kupotosha kuhusu Afrika na Mwafrika mwenyewe, ila sikatai, kuna mila mbovu na mbaya, lakini pia kuna mila nzuri.
Mama, wewe huwa uishiwi maneno.
Mimi sio kama siheshimu maneno, utamaduni wa Mwafrika umepotea, na sisi ni tofauti na wazungu. Ndio maana unakuta ndoa nyingi kwa sasa zinakosa haki. Unamkuta mtoto wa kike yuko radhi kuumia kwa kuitesekea ndoa, na kuna wanaokosa haki zao za msingi kwa kutojua ni nini wanatakiwa kukifanya.
Haya mama, sasa na hilo la pili.
Ama kweli somo limekuingia. Yaani hutaki kupitwa na jambo. Hebu kwanza tukakae pale nikueleze vizuri. Nipumzike ili nikupe somo vizuri.
na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi.
Tena.
Chanda chema.
Haya sasa nikwambie. Mwanamke sahihi ni yule anayejiheshimu. Hivyo lazima ujiheshimu mwanangu. Usitake mwili wako kila mwanamume auchezee. Si umenielewa hapo? Siku hizi kuna kitchen party nyingi zinafanyika, na asilimia kubwa ya kitchen party hizo zimejaa mada ya usafi, kutunza siri na uvumilivu, lakini hazina mada ya kumjua mwanamume ni nani na anahitaji nini.
Kwa hiyo mama, unamaanisha sasa hivi kitchen party hakina maana tena?
Sio kama kitchen party hazifai, ila zitakuwa na maana endapo zitakuwa na dhima sahihi. Sidhani kama kuna wanawake wanaowajua wanaume kama wanavyojijua.
Kwa hiyo
Jifunze kumjua mwanamume wako ili uishi naye kwa muda mrefu. Na jambo la pili tena la muhimu sana, unatakiwa uwe na hofu ya Mungu. Mwanamke asipokuwa na hofu ya Mungu ni sawa na hakuna kitu. Lakini wewe mwanangu una hofu ya Mungu, na Mungu ataipa baraka tele ndoa yako.
kwa nini sasa mama hukuniambia hivyo vitu toka mwanzo?
Ukutaka kuyajua, mzazi bora ulea kizazi bora, na mzazi mpumbavu ulea kizazi chake kipumbavu. Mwanamke aliyelelewa akaleleka hawezi kuacha paja lake wazi, na ndio maana watoto wa sasa wanakosa mvuto kwa wanaume, kitu kinachopelekea kukosa kiu ya muda mrefu. Mwisho wa siku unalalamika, kumbe wewe mwanamke ulishajiharibu kwa kuacha mwili wako wazi. Unafikiri kuna mwanamume atakaye kupenda hapo?
Nimekuelewa mama.
Nazidi kukusisitiza, ishi maisha ya kumjua Mungu, utafanikiwa katika maisha yako na kila kitu kitaenda vizuri kwenye ndoa yako.
Oh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda
Umeamini sasa nilichokuwa nakwambia? Mwanamke akisema hakuhitaji, jua hakutaki. Na ukilazimisha matokeo yake ndio haya. Wewe umekaa ndani miezi miwili. Yeye hata kukumbuka hakumbuki kama nina mume wangu amefungwa.
Yaani unajua dada, najuta hata kwa nini nilifahamiana na huyu mwanamke.
Kini hakuja kwako kwa ajili ya mapenzi, alikuja kwako kwa kuwa na shida. Lakini wewe ulijiona unapendwa. Mwisho wa siku tunateseka sisi. Yeye anaendeleza mapenzi yake huko.
Mimi nimekuelewa dada.
Unakwenda wapi?
Nakwenda kumalizana naye mazima. Sitaki kuwa naye tena.
chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli.
Oh, Dasara.
Niambie kaka.
Safi. Naona unajaribu kufungua mlango hapa unanigomea kidogo.
Mwenye nyumba kaja akabadilisha kufuli.
Sasa anawezaje kubadilisha kufuli pasipokuwa mwenyewe yupo?
Hata sielewi, ila kaniachia karatasi hapa.
Kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Asante.
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Halo,
Lililonifanya nikupigie simu ni jambo moja tu, nahitaji mwanangu.
Lakini si tulishamalizana kuhusu hilo?
Nini? Kwa kunipa kile kiwanja? Wewe ulishasikia hapa duniani kwamba kuna mtu ananunuliwa au anauzwa?
Sasa haya maugomvi unayotafuta hayana maana. Kama kitu ulichohitaji nilishakupatia. Sasa hivi vitu vingine vinatoka wapi?
Kitu gani? Kile kiwanja chako ulichonipa? Kama unaona kina thamani, njoo chukua mimi shida yangu niwe mtoto.
Lakini hiyo sio makubaliano yetu.
Nasema hivi, hiyo makubaliano yetu sio makubaliano, ninachokitaka mimi damu yangu. Na kama utashindwa kumwambia, mimi nitakurahisishia hiyo kazi, nitamwambia mwenyewe.
Vipi mama, mbona unaongelea simu ukiwa mbali?
Nimeamua tu. Si unajua tena simu unapokelea huku maongezi ya kichanganyo unajikuta umefika kule. Ndio iliyotokea kwangu.
Nimeamua mpaka na sufuria.
Si unaona tena. Nishajisahau.
Haya, mimi ngoja niendelee na kazi zangu.
Haya, na mimi namalizia vyombo. Subira. Ujue kila siku kuna kitu nataka kukwambia lakini nasahau. Vipi, ulishawasiliana na Alii?
Alii tena anaanzaje?
Labda aenda amekupigia simu.
Akili yake shamba kwangu. Anaweza kunikumbuka mtu kama mimi?
Haya, kaendelea na kazi.
Sikuja hapa kuendeleza mzozo na wewe. Kilichonileta hapa ni kukuacha uwe huru. Lakini kabla sijakupa haki yako, nilikuwa nataka ujikumbuke na ujijue kwa nini umefika hapa unapojivunia sasa hivi.
Hivi kwa kilichonitokea mimi ni nani mwingine wa kukusimulia zaidi yangu? Tariq, mimi hukunioa kwa matakwa yangu. Na ndio maana siku zote nasema ile ndoa haikuwa na uhalali wowote. Ulichukulia shida zangu ni kama fursa kwako. Na hata kukudai talaka nimekuheshimu tu.
Una haki ya kusema hivyo, kwa sababu sasa hivi umeshapata tayari msaada na uwezo, si ndio?
Unachokileta wewe ni ngonjera. Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Sasa kama unachukulia msaada wako ni kama masimango, niambie nikusikilize uende.
Lakini kumbuka hata hapo unapopaita kwako huna hata senti moja katika hivi vitu vyote hivi.
Wewe kanunua simu, kampa damu, alikuachana kampokonya. Kwa hiyo kwa sababu nakudai talaka ndio nataka kuchukua vitu vyako. Nipe talaka yangu, alafu uone kama nitang'ang'ania kukaa humu ndani kwako. Mimi ndio Kini. Ni kama wewe na yule mpumbavu mwenzio mlivyopigana mpaka mkapelekana polisi, basi ujue kuna watu kibao bado wananisubiria huko nje. Kwanza wanaume wenyewe hamjui chochote, mkialikwa mchezoni mnatapatapa. Yaani ungekuwa unajua nilivyokuwa naisubiri kwa hamu hii kitu. Kwanza mpe ongera yake alokushauri unipe. Sasa sikia. Naomba masaa haya utoe vitu vyangu ndani kwako.
Utajua mwenyewe bwana.
Oh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za.
Hivi unachotaka ni kunidhalilisha au ni nini?
Mimi nimeshakwambia ninachotaka mimi ni damu yangu, sio kingine.
Lakini si tulishamalizana mimi na wewe?
Tumalizane kwa kile kiwanja ulichonipa.
Lakini si ilikuwa ni sehemu ya makubaliano yetu.
Nilishakwambia hata kwenye simu. Mimi ninachohitaji ni mwanangu, sio kingine. Kama kiwanja chako akichukue mwenyewe.
Mzee Kengai, kwa hicho unachokitafuta mimi siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa kabisa, siwezi. Siwezi kukuelewa.
Huwezi kunielewa? Tena nasema usinipandishe hasira zangu. Nitakufuata huko nyumbani kwako.
Hivi unafikiri nitawaambia nini ndugu wa mume wangu? Eh?
Nenda ukawaambia kwamba Nini ndugu yao alikuwa hana kizazi. Ukachepuka kwangu mimi ndio tukapata mtoto. Sasa namtaka mwanangu.
Kirahisi rahisi tu mimi naenda kuambia. Eh?
Kwani mimi nilikulazimisha ule na tasa? Sikiliza tabia. Tena kuita jina lako loto tabia. Nenda kwa na mwanao na ndugu wa mumeo, mjadiliane ili nimpate ule mtoto. Basi vinginevyo kazi hiyo nitaifanya mwenyewe. Nakwambia, na kama ukitaka kujua kichaa changu, endelea kuwa na msomo wako huu.
Ndiye uvishwa pete na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiye uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Halo,
We nani?
unaongea na Sikitu, mke mtarajiwa wa Mateso.
Sikitu ninayemfahamu mimi.
Ndo huyo huyo wewe Sikini.
Sikitu, umeamua kunifanyia hivi?
Sio muda wa kutoa lawama, eleza shida yako.
Nadhani hujui ukubwa wa moto uliouwasha.
Nahisi huna jipya.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda.
Kuna siri gani imejificha kwenye moyo wa mama?
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema.